Unanielewa? Kuna send off, kuna hizo si kitchen party. Sasa labda kama atakuwa bado ameninunia till then, then itakuwa ni mambo mengine. I don't know, sijui, naona ndoa yani siko tayari kuolewa na Whozu. Hebu tusiongelee hilo swala, sitaki kuliongelea.
Yes, alright kabisa. Naonge dancing sibonye gale mzongwana na kupeleza. Handsome boy kabisa, sura la mapenzi, sura wa semeni. Siku hizi wanaita Baba Fasi bwana, unamjua Fasi eh? Acha nicheke kwa dharau, cheko la dharau kabisa. Mimi ndo handsome boy, nasona matunzo sura wa semeni. Yes. Naomba subscribe, comment katika channel yako pendwa kabisa, yani Relax TV. Yani kama unakaa kwenye kiti hivi, alafu una relax, inakuwa Relax TV. Yani nakupenda sana mashabiki yangu. Hapa ndo sehemu ya umbea, umbea konke bwana, unaopata hapa katika yako pendwa kabisa ya Relax TV. Okay. Leo nina udambu udambu jamani. Leo nina ubuyu jamani. Nilonge nsilonge mie. Ubuyu bwana unawasha washa, ubuyu una pilipili. Nani kanaenda ubuyu bwana? Ni Wema Sepetu. Cheka kwanza mwanangu. Nikwambie sikwambie? Nikwambie sikwambie? Wema Sepetu bwana ameongea mengi, ameongea mengi, lakini moja mimi nimelishika. Nikwambie sikwambie shabiki yangu? Okay, Wema Sepetu bwana ameulizwa kuhusu yeye na Whozu mahusiano yao. Wema Sepetu ameulizwa, je, uko tayari kuolewa na Whozu? Wema Sepetu amekwambia kabisa sipo tayari kuolewa na Whozu. Kwa kauli yake, sio mimi jamani. Mimi sijaongea jamani. Doesn't King aka umbea tu unaniponza. Ila mimi sijaongea, kaongea mwenyewe Wema Sepetu kwamba hayupo tayari kuolewa na Whozu hata siku moja. Hayupo tayari kuolewa na Whozu hata asubuhi hii. Hayupo tayari kuolewa na Whozu hata ampe shilingi ngapi. Yaani hayupo tayari. Yaani Whozu kwamba alichukuliwa do, yani kama Kiserengeti boy hivi. Nasemaje hapo? Yes, Kiserengeti boy. Unajua Serengeti boy ni mtu wa kulala naye, kula naye bata, kuna naye campus, kwenda hoteli zida kujidaidai ya kuonyesha naye muonekano. Yes, Wema Sepetu afunguka mazito kabisa baada ya kusema yeye hayupo tayari kuolewa na Whozu. Yaani Whozu hayupo tayari kuolewa naye. Tulimuuliza sababu ya kutaka kuolewa na Whozu, lakini hakujibu ukweli kwamba kwa nini alikuolewa na Whozu na kwa nini hayupo tayari. Maana mwenyewe alisema tu okay, siwezi kuolewa na Whozu, afu akasema tuachane na hizo habari. Yeah, yeye Wema Sepetu akasema tutaka kumzungumzia Whozu, akasema tuachane na hizo habari. Asijue kwa sababu ya nini. Je, kwani kuna penzi limekufa kweli? Kwanza, yaani penzi limekufa kati ya Whozu na Wema Sepetu? Au wameachana? Au kuna kiugomvi ugomvi hapo katikati? Tuwekeni wazi waombea jamani, tuwaletee ubuyu wa Tanzania. Dada Wema Sepetu, kama umeachana na Whozu, tuweke wazi. Yes, Whozu we, kama umeachana na Wema Sepetu, tuweke wazi waombea, tupenye penye, tulete habari zilizotufikia Tanzania. Okay. Baada ya Wema Sepetu kusema kwamba hayupo tayari kuolewa na Whozu, inaashiria wazi kwamba mapenzi kati ya Whozu na Wema Sepetu yamekwisha. Yaani sasa mtu ambaye anakupenda hawezi kukataa kuolewa na wewe. Ni kweli au si kweli? Je, wewe mtu unayempenda unaweza kukataa kuolewa naye au unaweza kukataa kumuoa? Yes, haiwezekani. Ukimwona mtu anakataa kuolewa na mtu ambaye yupo na mahusiano naye, maana yake yeye hampendi, ila sofa anampendea muonekano au kibenteni, anamfanya kibenteni. Na ndio maana Whozu aliwekwa katika nyumba ya Wema Sepetu. Yaani Whozu alichukua kibenteni. Yaani kama tuseme kama mpira wa reserve. Mpira wa reserve. Uko na hivyo una mpira mwingine unaingia ndani unacheza nyavu nini nini nini, afu Whozu anachukua kama reserve, yani baada ya kuko nini unakava wewe. Unaelewa? Ndio maana Wema Sepetu amefunguka na kusema hayupo tayari kuolewa na Whozu. Hayupo tayari kuolewa na Whozu. Afu mwishoni akafungia mstari akasema hebu tuachane na hizo habari. Naomba nisikize kwa makini. Mimi nakwambia sasa Wema Sepetu, hivi naomba tuachane na hizo habari. Yaani tuongee habari zingine, siongee habari za Whozu. Kwamba ameongea live kwenye media kwamba hapo mapenzi hakuna. Ndugu, mapenzi kati ya Whozu na Wema Sepetu yameishia mchangani.
Yaani hizi mbio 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 nyingi, mbio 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 nyingi za Pepsi. Yaani ukifungua Pepsi inafanya fya, yaani inakuwa gesi kubwa, alafu mwisho wa siku inanywea. Ndivyo ilivyotokea katika Wema Sepetu na Whozu, kwamba mapenzi yamekwisha jamani, jamani. Heri ya kuonana, heri ya kuonana kati ya Whozu na Wema Sepetu. Leo penzi limekufa jamani. Walisema hatutoachana, acha waseme, acha wavimbe, wakajiposti posti sana. Mara Whozu amemtia mimba Wema Sepetu, mara Whozu kama anapenda penda sana na Wema Sepetu. Leo yako wapi jamani yale mapenzi shanta shanta, yale mapenzi kachole, yale mapenzi ya skilimu, yale mapenzi ya kusema na kudekeza maba na kudekeza mama, yale mapenzi ya kujiposti posti, leo hakuna tena kati ya Whozu na Wema Sepetu. Acha nicheke kwa dharau kwanza. Bwana, wambe mwenzangu. Acha nicheke sana. Oh, mimi nakuletea umbea mimi nacheka sana. Unajua walijiposti. Ukiangalia Instagram zao wamejiposti. Hata kulala jamani, anapostiwa Whozu. Yaani michezo fulani, anakwambia si mazoea, anapostiwa Wema Sepetu. Wa Whozu, penzi limeishia wapi kwanza? Tatizo ni nini? Hebu tuambie kaka yetu bwana. Tatizo ni nini? Tatizo ni Wema Sepetu au tatizo wako wewe bro? Na hayo unaye kiwembe Whozu. Wema Sepetu naye kisu. Wema Sepetu naye hatari. Kina Diamond, kina nani, kina nani tena mpaka leo Whozu. Hapa nisema hadi kina Meja Kunta nasikia walikuwa wanasonondeka. Meja Kunta naye alisolondea. Okay. Mimi ni mbea tu jamani. Mbea apigwi. Mbea anasema kweli japo hajatumwa. Mimi nakuletea mbea wewe shabiki yangu, mbona unanisikiliza sasa hivi? Mimi ndo yule yule handsome boy, sana matunzo sula ya mapenzi. Siku hizo unaniita Baba Fasi bwana. Yes kabisa. Yeah, Whozu bwana. Hey, Whozu bwana baada ya kumnyapia nyapia yeye amesemaje? Whozu yeye amekataa kabisa kuongelea swala la Wema Sepetu. Yeah. Yeye amekataa kabisa kuongelea swala la Wema Sepetu. Yaani baada ya kumuuliza Whozu, je, vipi kuhusu wewe na Wema Sepetu? Whozu akasema, niulize swala la music. Niulize swala la music, usiniulize swala la Wema Sepetu. Yaani yeye ndo amekataa sasa kuongea swala la Wema Sepetu. Sijajua sababu ni nini. Bado natafuta umbea wa kuambia shabiki yangu, sijapata umbea. Okay, naomba shabiki yangu comment na kulike hapo kwanza, alafu subscribe, alafu fanya na comment. Ukicomment inakuwa viada, ukilike inakuwa viada. Alafu nakwambia kitu kimoja. Je, niambie wewe unavyoona penzi limekufa kati ya Whozu na Wema Sepetu ama ni nini? Au ndo kiki? Au Whozu utakutoa nyimbo mwana, tuseme umwacha Wema Sepetu afu unatoa ngoma. Mimi sijui, bwana mimi sijui. Wema Sepetu mbona kufunguka hivi ni nini? Unataka kutoa movie au? Mimi sijui. Mimi sijui. Okay, usitoke tena kwa pendo kabisa Relax TV. Kama huja subscribe, subscribe maana kesho nakuletea umbea sasa uliokamilika kuhusu Whozu na Wema Sepetu. Je, wameachana? Kesho nakuchana kama wameachana au vipi? Yes kabisa. Nitedaza nkisiboje kana sana kupuleza. Handsome boy kabisa amba sina matunzo. Sulama masemeni, sula ya mapenzi bwana. Kabla ya yote mwanangu, subscribe, comment na kulike mambo tuende vyema kabisa. Yaweze kuwa alright. Naongea sauti tamu kabisa, sauti ya mwanana, sauti ya mama Sene, sauti ya Dazen King. Yes, Aranseka.